Halo mdogo wangu. Kama umefika hapo kwenye hilo limti basi kata mkono wa kulia huku. Yani njoo tu kwa mbele mbele kidogo huku, niko nyuma ya hii nyumba hapa, utakuja kuniona. Fanya chapu mdogo wangu, unajua sisi tuna mambo mengi, watu wa connection.
Ah, brother vipi?
Safi vipi?
Kwema.
Kwema mdogo wangu.
Zame siku.
Safi.
Huko.
Nakuona. Karibu sana.
Mimi nipo bwana, mimi bana. Kwa nimekuja hapa.
Asante. Yani kwa nitokako yani mahabari sio mabaya wala, lakini sasa nimechoka sana sasa. Asante sana. Vipi sasa humo ndani kuna maji hapo? Nataka nioge kwanza mara moja, kuna misha nataka niende nikafanye huko.
Maji mwenyewe yapo lakini funguo nimepoteza.
I see. Kwa hiyo sasa hivi unasema kwamba niandae nyundo niende nikapasue ama?
Eh,
I see. Kwa hiyo ulikuwa umeenda wapi mpaka upoteze funguo?
nilikuwa nimeenda misele tu mume wangu. So unajua
Alafu zikapotea poteaje hizo funguo? Labda kumbuka ulipoziweka, labda unaweza kuwa una kumbukumbu vile.
hamna bahari, nilikutana tu na vibaka wakaniokolea.
Vibaka?
Mm.
Kwanza unajua yani mimi hao washikaji mimi wanaopora pora mtaani mimi nawafahamu.
Kuna kijana mmoja hivi mrefu kidogo hapo.
Niambie mdogo wangu.
Mimi bana nimekuja hapa bana. Nilipewa location nikaunganishwa kwako.
Uliongea na Bwana Ayubu?
Niliongea na Bwana Ayubu kaniunganisha kwako. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja hapa kama vipi nifanyie mpango.
Sawa kabisa. Sawa, unajua mimi na Bwana Ayubu tunafahamiana sana na muda mrefu sana.
Ndio.
Unajua yule jamaa tulisoma naye tokea darasa la kwanza mpaka darasa la saba tulikuwa tunasoma naye pamoja. Kwa hiyo yule mtu tunafahamiana naye vizuri mno. Kwa hiyo kama amekuelekeza kwangu, sawa. Kweli hilo swala la kutafuta mfanyakazi tulikuwa nalo. Kwa hiyo lakini pia nilisikia mna tabia moja, mna tabia ya kuvuta bangi sana.
Mimi brother yani kutoe wasiwasi. Mimi nikishapata kazi yani mimi hayo mambo naacha. Unaona?
Kwa hiyo naahidi kuacha kabisa hiyo.
Mimi naahidi kuacha kabisa hayo mambo.
Sasa kama umeamua kubadilika, unatakiwa ubadilike hasa, kwa sababu kwenye mambo yetu ya kazini, sawa, hivyo vitu havihitajiki kabisa, sawa.
Ndio.
Kwa hiyo ukiamua kufanya kazi, fanya kazi kweli kweli.
Mimi brother nikutoe wasiwasi, yani mimi kabisa yani hayo mambo. Mimi tuseme yani nishaacha mpaka saa hii.
Mdogo wangu ukija kuzingua kazi unaacha kitu kimoja. Kwa maana wahenga walikuja na msemo mmoja unasema kwamba ni bora ukachezea mshahara lakini sio kuchezea kazi.
Ndio.
Umeona eh? Walikuwa na maana yao, kwa sababu kuipoteza kazi ni rahisi sana, lakini kuipata kazi ni ngumu.
Kweli brother najua hiyo.
Kwa hiyo acha kabisa hayo mambo, kwa sababu hata Mungu huwa anatoa neema kwa wale watu ambao wanashughulika kufanya kazi. Mungu sio mwehu, sawa? Unasema unamuomba Mungu lakini unatafuta pesa, unafanya kazi, sawa?
Adhana imeadhiniwa, mwadhini anaita, kumepambazuka alfajiri.
Yaani mwanangu, yani mjini
Sasa mwanangu, ile siku na wewe ukafanya kitu gani sasa?
Yaani mwanangu ile siku mimi mwanangu nilikuwa nimelewa kichizi.
Sema ushamba mwanangu.
Ndio maana yaani mwanangu si unaona sasa leo kazi ya leo mwanangu.
Unaimbaje ndala mwanangu?
Kazi ya leo mwanangu hii hapa ni nimemnyopolea yule binti yule.
Kwa mwanangu na hiyo umepiga. Basi mwanangu imeisha hiyo.
Una feri wapi? Na feri wapi mani?
Wenzao wanafanya lakini maisha ndio hivyo.
Hapa mwanangu tuna milioni 3 hapa. Imeisha hiyo.
Mbovu akili sijui kutekeleza, Hivi kweli nina nale nitengeneza haki ya Mungu. Oh. Macho yangu macho, macho yangu macho, kuona imeshindikana. Ah, uko wadau wangu wameshanipona, eti hawatamani kuniona. Marafiki wamegeuka kuwa wao manafiki. Oh mama, mama, mama.
Kwa mwanetu.
Ah, niambie.
Naona upo kwenye songi.
Ah, sema mwanangu, yani mimi yani huwa nadiriki tu na muziki, sema tu yani mambo yani hayajakaa sawa ise jamangu.
Oya jeshi. Au sio? Sasa mwanangu, sema sisi tuna michongo na michongo.
Mchongo.
Si unajua tena sisi.
Ah, mchongo kama ipi?
Michongo yani kuna jamaa yetu hapa ana kabiashara kadogo.
Ah,
Nahisi mwanangu hii. Oya, leta basi mwanangu. Hii mwanangu nahisi wewe itakufaa sana hii kitu.
hii ngoma hii.
Si unaiona ile? Kitu ni mle mle kabisa. Kitu ipo pia.
Ah, hii ngoma yenyewe mwanangu naiona iko simple. Sema tu yani mwanangu. Yani hiki si chombo cha wazungu. Kwa hiyo wazungu pale walipokitengeneza pale ndani pale kuna vitu ambavyo wameficha, sidhani kama kitakuwa kizima. Kwa hiyo alikuwa anasemaje kiufupi?
Huyu. Mwanangu hata wewe ukitugei 20,000 hapo inakuwa fresh.
Shilingi 20.
20 tu mwanangu.
Aise mwanangu, yani mbona aise ya jamaa yangu, yani mbona kama yani hapo sielewi aise jamaa yangu. 20,000 kwa kitu kama hiki aise jamaa yangu.
Huelewi nini sasa jomba? Mwanangu basi.
We jeshi, elea basi jeshi.
Sema hivi, sema.
Elea tu kwa 20,000 hiyo jomba.
Hebu tupe hapo. Ah, mimi hapa nitawatoa libuku aise jamaa yangu. Mimi nalibuku aise jamaa yangu.
Aisee buku mwanangu hamna. Hamna. Fanya hata 10 sasa mwanangu. Tumalizane.
Haina kweli yani tena babu hapo.
Fanya hata 10 sasa.
Unajua nini? Hii kitu kama na nyie mnauza.
Toa 10 sasa mwanangu hapo.
Sema kama mnauza tu mimi hapa mimi nitawapatia buku mbili.
Jeshi kitu mpya hiyo.
Kitu pili.
Hii kitu mpya hiki.
Hauioni?
Aise mwanangu, unajua yani?
Test mjomba, si unaona kabisa iko vizuri hii kitu. Unajaribu yani kama unapika. Unaona?
Naona nini sasa?
Si unaona mwanangu kitu iko poa kabisa hicho.
Ah, sema hapo mwanangu imepanda dawa hapo.
Oya jeshi, chomoa basi hela jeshi.
Mimi nitawapatia 3,000 hapo mwanangu, mjororoke nalo tu hapo mpaka kule aise jamaa.
Chomoa. Chomoa sasa, chomoa 4,000.
Chap chap sasa uni.
Elfu ngapi?
4,000, tupe.
Eti niwape 4 au sio?
Kaushia basi hiyo hiyo.
Mna change?
Chizi mwanangu du bless sio tari.
Chukua hii 3,000 tu inatosha hii mwanangu.
Mwanangu chukua basi hiyo 4,000 mwanangu, si twende.
Kuona mimi mwanangu ya sigara pale kitamu mnataka mniachie nini? Mniachie manyoya au vipi?
Wewe achana nayo tu mwanangu. Wewe mwanangu. Wewe nitakubless hata jero. Jero utakula jero. Wewe si mfasi wangu.
Sema waone, sema waone, unasikia? Hii kitu yani iwe ni kitu halali. Mimi sipendi kununua vitu vya wizi wizi.
Wewe mwanangu.
Mimi najua naotokea huko kitaa mwanangu.
Kwetu ni uhakika.
Kama mke wangu juzi mwanangu kuna wahuni yani wakamkwapua sijui nini. Yaani mimi sielewi yani hapo lina nini ndara nini ametoka yani ana ndara moja mwanangu.
Ah.
Adhana imeadhiniwa, mwadhini anaita, kumepambazuka alfajiri. Naitwa kwenda kuswali, mimi nawaza pirika, chai nitakunywa nini saa 2? Harage jero, chapati jero, energy jero, naishushia kwa juu. Mfukoni telo, nyumbani kero, vita ya urithi, moto wa kifuu.
Hodi. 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 Wenyewe. Karibu. Karibu shoga yangu. Asante shoga yangu. Nikupatie kitu shoga yangu.
Hamna, acha tu tukae hapo tu barazani.
Haya, karibu. Mbona unaonekana kama una mawazo shoga yangu?
Hata hamna.
Kuna
Sina mawazo yoyote. Ila sema tu kuna kitu nataka nikwambie, nataka nikuulize.
niambie.
Mbona huyo Diki ni mtu mzuri sana anayekufaa wewe? Kwa nini usibaki naye tu? Sema kweli shoga yangu nimechoka kukaa naye. Maana hata simuelewi siku hizi. Sasa shoga yangu tuseme umesema hivi ananihudumia mimi. Keti. Sema hapo majuzi kati nilimwambia anichukue losheni ile ya kumletea.
Nikamwomba hela kuniletea na hiyo hela kunipa. Sasa kama mtu wa hivyo mimi wa nini hapa? Bora niachane naye tu nibaki hivyo.
Hapana shoga yangu. Mvumilie tu, atakuletea tu Mungu. Najua kabisa wewe anakupenda na anakujali pia.
Ah, shoga yangu, kwa kuwa umeniambia, acha ushauri wako nifanyie kazi.
Haya poa.
Haya, mimi naenda.
Haya, karibu.
Haya, asante.
Maisha yangu mi meshafanya vingi na kukutana na wengi kama.